Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya uzima na afya njema ya kukutana hapa asubuhi. Naomba nikushukuruni nyote kwa kuitikia wito wetu wa kuungana nasi ili kupokea taarifa zetu mbalimbali zinazotekelezwa na ofisi yetu ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Ndugu waandishi wa habari, lengo la kukutana hapa ni kukupeni taarifa kuhusiana na zoezi linalotakiwa kufanywa na Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kushirikiana na ofisi za mikoa na wadau wengine wanaohusiana na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi la kufanya uhakiki wa vikundi vilivyoorodheshwa juu ya uhitaji wa kupatiwa mikopo ya fedha zilizotokana na fedha za mkopo wa IMF za ahueni ya janga la Uviko 19 ambapo serikali yetu imezipokea na kuzisimamia. Kama mnavyofahamu, fedha hizi zimelengwa kuwanufaisha wananchi wote wa Zanzibar, Unguja na Pemba ambao wanahitaji fedha hizo na wamekidhi vigezo vilivyowekwa. Aidha, fedha hizo ni za masharti mepesi ili wananchi wenye uwezo mdogo na chini kuweza kunufaika. Ndugu waandishi wa habari, napenda kueleza kuwa wananchi wengi kupitia vikundi vyao wameshajihika na kuomba kupatiwa fedha hizo. Nachukua fursa hii kuzishukuru asasi mbalimbali za umma na binafsi kuwashajihisha wananchi. Shukrani za pekee napenda kuzitoa kwa serikali za mikoa na wilaya kwa kazi kubwa waliofanya kuhusu jambo hili la kuwashajihisha wananchi katika maeneo yao. Pia nakushukuruni sana nyinyi waandishi wa habari kwa ufanisi mkubwa wa kuwaeleza wananchi juu ya fedha za COVID-19 ama Uviko 19. Ndugu waandishi wa habari, kwa kuwa fedha hizi za Uviko 19 ni za serikali, hivyo watapatiwa wananchi kupitia vikundi vyao kabla fedha hizo kutolewa ofisi yangu. Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kushirikiana na serikali za mikoa na wadau wengine, kuanzia Jumatatu tarehe 6 Disemba tutafanya zoezi la uhakiki kwa vikundi vyote vilivyoomba na kuorodheshwa kupata mikopo hiyo. Uhakiki huu itaangalia na kupitia taratibu na miongozo iliyowekwa serikali kupitia Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kushirikiana na wizara zinazohusika moja kwa moja na sekta zilizomo katika mradi huu. Vigezo hivyo: uwepo wa vikundi na ushirika ulio rasmi wenye kutambulika kisheria kwa kupata usajili, uwepo wa biashara, kikundi kiwe na uhitaji wa mikopo huo, pamoja na kufuata taratibu za maombi ili kuweka misingi imara ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, napenda kukujulisheni ili nanyi muweze kuwaeleza wananchi wetu kwamba kwa wote walioomba kupatiwa fursa ya fedha hizi za Uviko 19 wanapaswa kutambua kwamba mikopo hii ni yenye masharti nafuu ili kuweza kuimarisha uzalishaji wa bidhaa na utoaji wa huduma kwa lengo la kujiajiri na kuzalisha ajira. Hivyo, serikali za mikoa tayari zimetoa mashirikiano kwa kuwatayarisha wajasiriamali wetu kupitia shehia mbalimbali ili kuweza kunufaika na fedha hizi. Mbali na kuwekwa kwa taratibu hizo, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kushirikiana na wadau pamoja na serikali za mikoa imeanza utaratibu wa awali wa uhakiki vikundi vyote ambavyo vimewasilishwa kutoka mikoani kupitia shehia mbalimbali ili kuhakikiwa na wajumbe kutoka kamati ya ufuatiliaji ili kujiridhisha juu ya uwepo wa vikundi na shughuli zake. Baadaye kufanyiwa tathmini itakayofanywa na watendaji wa benki, mfuko na watendaji wengine watakaoteuliwa katika kazi hiyo ili kujua kiasi gani cha fedha kinachohitajika kwa mradi ulioombwa. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, napenda kuwajulisha wananchi ambao wamejitokeza katika kuorodhesha vikundi vyao kupitia serikali za mikoa kwamba zoezi la uhakiki wa vikundi litafanyika kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 6 Disemba mwaka 2021 kwa mkoa wa Kusini Unguja na kufuatiwa na mikoa mingine ya Kaskazini na Mjini Magharibi. Aidha, napenda kuwaomba wajasiriamali wetu kutoa mashirikiano ili kuhakikisha zoezi hilo linafanyika kwa lengo la kukamilisha programu hii na kuhakikisha vikundi vya wajasiriamali mbalimbali walioainishwa wananufaika kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Zoezi la uhakiki hili ni endelevu kwa sababu programu ya uwezeshaji nazo pia ni endelevu. Hivyo naomba viongozi tuwaelimishe na kuwatayarisha wajasiriamali wetu ili waweze kushiriki kikamilifu katika programu hii. Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, zoezi hili ni la kawaida kama utafiti na ufuatiliaji mwingine unavyofanywa, hivyo wananchi wasiwe na wasiwasi wowote. Natoa wito kwa kushiriki zoezi hili na kutoa taarifa sahihi kwa manufaa yao.
Serikali na wananchi wote. Serikali ipo kwa ajili yao, itawalinda, kuwasaidia kadri hali inavyoruhusu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kuombeeni ushirikiano wenu mkubwa.